Kocha wa timu ya wananchi klabu ya Dar es Salaam Young Africans Sead Ramovic juzi, siku ambayo ilikuwa ni Media Day, alijaribu kuongea na waandishi wa habari mifumo yake anayoitumia kwenye klabu zake anazofundisha, lakini pia ni kipi ambacho anakiamini kuelekea kwenye mchezo ambao utaenda kuchezwa kesho na Al Hilal Omdurman au wa Sudani. So aliongea mambo mengi sana, lakini kubwa alilobainisha yeye, alibainisha kabisa kwamba kikosi chake ambacho asilimia kubwa yeye anakitengeneza huwa ni mtu ambaye anatengeneza sana sehemu mbili. Moja ni defense, anaamini kuwa solid, kwenda kuwa solid nyuma ni kitu ambacho kinaweza kukupa matokeo mazuri, lakini pia akasema yeye anatengeneza ushambuliaji kuwa hatari, yani ile tunaita accuracy with a time. Yani wewe unapata nafasi inabidi uifunge ndani ya muda huo huo, usitegemee kwamba nitapata nafasi mbili tatu nitakuja kuitumia moja, hiyo inaweza kukukosti. So yeye anaamini kutengeneza ushambuliaji na ulinzi, hiyo ndo technique ambayo yeye Sead anaiamini kwa klabu zake anazozifundisha. Na alidai kabisa kwamba amekuja upande wa Yanga kuifundisha Yanga, lakini ni muda mchache ambapo amekaa na wachezaji. Zaidi zaidi tu alichokifanya ni kuwapa hamasa, maneno ya hamasa, lakini pia kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza kawatumia wachezaji wale wale ambao asilimia kubwa ndo first starter ambayo ameikuta, kwa sababu kwa siku 6 ambazo amekaa pale na timu hazitoshi kabisa kuwatengeneza wachezaji kwa mifumo ambayo yeye anaiamini. So either anaweza karibu zaidi au anaweza asipate kile ambacho anakiamini ndani ya mechi ambayo ipo karibuni. So yeye alichokifanya ni kuwafanyisha mazoezi na kuwapa moyo ili waweze kushinda hii mechi, afu waone ni jinsi gani ambavyo watakuwa wanajipanga kwenye mechi zingine ambazo zipo mbele. Alikiri kwamba amewakuta wachezaji ambao wana viwango vikubwa, ni wachezaji ambao kwa kuangalia tu ni wachezaji ambao wanajielewa na wanajua nini wanachokifanya. So hilo alimpi shida. Kwa maana gani? Kwa maana yeye anaamini hata akiwatuma bila kuwaambia chochote cha kufanya, wachezaji wanajielewa na wanajua nini ambacho wanastahili kwenda kukifanya uwanjani. Kwa hiyo kikubwa ambacho yeye amesisitiza ni kwamba timu yake ambayo atakuja kuitengeneza kupitia kwenye hiyo mifumo yake ambayo anaiamini, basi mbeleni hapo wananchi halitakuwa tena swala la kwenda kuangalia mpira na kupata matokeo tu, bali litakuwa ni swala la kwenda kupata matokeo na kupata burudani, kwa sababu ataitengeneza timu ambayo haitakuwa tu ni kwa ajili ya kupata matokeo, bali itakuwa ni kwa ajili pia ya kuburudisha mashabiki wa timu hiyo, lakini pia wa timu pinzani, kwa sababu yeye anaamini timu anazozitengeneza waga ni timu ambazo lazima zibase kwenye kucheza vizuri, lakini pia kupata matokeo, na hilo ndo kubwa ambalo alilisema kwenye hiyo siku ya Media Day. Kwa hiyo tusubiri kwanza ni kipi ambacho yeye amekiingiza kwa wachezaji hao mpaka muda huu ambao tunaongea hapa sasa hivi, lakini pia inawezekana tusione makubwa sana kwenye mechi ambayo tunaenda kuicheza kesho, kutokana na kwamba ndo kwanza ameipokea timu, ndo kwanza hajaweka vitu vyake vingi kwenye hiyo timu. So huenda tunaweza tusishuhudie vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafanya tukamtofautisha yeye na kocha aliyekuwepo Master Gamondi, kwa sababu ni muda mfupi ambao yeye amechukua hiyo timu. So tunaweza tukaona tu ni vitu vya vidogo vidogo vimeongezeka kwenye hiyo timu, lakini hatuwezi tukaona labda yale mambo makubwa sana ambayo tungetegemea kuyaona kutokana na muda ambao amekaa na timu. Ni siku 6 tu ambazo yeye mwenyewe amekiri kabisa hata kwamba hata angesema aenda akawafanyisha mazoezi ya viungo bado siku hazitoshi. Kwa hiyo yeye anaamini tu kwa sababu muda anao na timu atakayoitengeneza itakuwa ni hatari zaidi, lakini kwa sasa hivi ngoja akafanye kazi ambayo ipo mbele yake kwa kile ambacho amekikuta.